Na shetani ni roho. Shetani aliye rohoni hana nguvu sana kuliko shetani aliyevaa mtu. Mashetani walio rohoni, mapepo, majini yanayosagaa, hawana nguvu sana ya kukutesa isipokuwa wameingia kwa mtu. Na Yesu akasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Adui wako anaweza kawa jirani yako. Ili adui akumalize lazima ajue siri zako, ajue maisha yako yalivyo. Sasa kwa lugha nyingine, kuna watu tumewakumbatia kama wapendwa, na kanisani tupo. Daudi anasema aliyenitukana si adui, anayenipiga si adui, ingekuwa ni adui ningejificha. Halafu akasema bali ni mwenzangu, ndugu mwenzangu, rafiki mwenzangu, mpendwa mwenzangu, nyumbani mwa Mungu tulitembea pamoja. Bwana asifiwe kwa wingi. Kumbe wanajua wanachokufanyia. Aishivyo Bwana. Kwenye maombi ya leo kuna watu watakuacha, kuna watu watakuacha, kuna watu watakuacha. Hatuna huruma nao. Hautafanya vita kama wewe. Mimi nitatuma neno la Bwana. Wataumbuka, wataumbuka. Na leo tutafanya maombi. Kuna vitu viwili. Kama kuna mtu anayekushughulikia na yuko karibu na wewe, kesho asikusalimie. Kama kuna mtu yuko karibu na wewe, ndiye aliyekuendea kwa waganga, ndiye aliyekuendea kwa waganga. Leo ukifika nyumbani, ardhi ianze kutokota, ardhi ianze kutokota. Alichoweka kwenye ardhi yako kimrudie mara saba.
Ukitaka kupona, kuna vitu vinakutesa leo, lakini sio Mungu. Ni kwa sababu kuna vitu viko karibu na wewe na ujui. Nisikilize, katika maisha yako kuna watu wanatakiwa wakuache. Wakikuacha kuna mafanikio yanakuja. Kuna mtu Mungu hataki uwe naye. Nisikilize, yamkini mchawi, yamkini sio mchawi. Kuna mtu uko naye ndio chanzo cha matatizo yako. Sasa utabaki kuomba, lakini Mungu anakuambia no, no. Ngoja niseme. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo utakuta Ibrahim na Lutu. Ibrahim alimkumbatia Lutu akitegemea kwamba kwa sababu sina uzao atakuwa baraka. Maandiko yanasema Mungu hakusema naye. Hakusema naye siku zote hivyo. Maandiko yanasema siku Mungu akaachia vita, maana anaona Ibrahim anachelewa kwenda kwenye ahadi niliyomwahidi. Alipoona anachelewa akaachia vita. Wafanyakazi wa Lutu na Ibrahim wakachapana. Walipochapana, ile ugomvi, ile vita ikasababisha Mungu aje kwenye nyumba ya Ibrahim. Sikiliza, kuna vita vingine sio vinakuja kukumaliza, kuna vita vinakuja kukuimarisha, kukutenga na maadui, na uwajue hawa sio marafiki, uwajue hawa sio ndugu zangu. Nataka nitamke kinabii, kuna vita inaenda kutokea ulikotoka. Wakuache tu. Hebu sema waniache tu.
Mungu akifichua watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako, ndio kutoka kwako. Maandiko yanasema wakati Ibrahim wafanyakazi wa Ibrahim na Lutu walipochapana, Ibrahim akang'ang'ania Lutu. Lutu akamwambia tuachane tu. Walipoachana, wakati Lutu anaondoka, Mungu akafunga safari kwenda kwa Ibrahim. Akamwambia Ibrahim, nimekuja sasa, maana kuna kitu kilikuwa kinanizuia siku zote. Kuna mtu yuko karibu na mke wako. Ukitaka kujua anachokwambia, kachunguze mtoto wako siku amebadilika kakaa na nani. Kamchunguze mke wako siku amebadilika kakaa na nani. Kuna mtu ukikaa naye haitakiwi kwenye maisha yako. Bora wakuache. Leo ukishaenda level ya juu, wape na chakula baadaye. Waje waombe chakula baadaye. Lakini sasa hivi wanakunyonga, hautoki. Leo naomba. Leo nitaomba. Leo nitaomba. Na tukifanya maombi ya leo ya kurudisha roho ya uhai, roho ya mapoza irudi ilikotoka. Kuna watu walikuwa wanatumia nyota yako kwenye biashara, biashara zitawaka moto, nyumba zitawaka moto, watakosa mwelekeo.
Na tukiomba leo, kama unataka mtaji, utashangaa tu simu inaita, maana nyota yako itaonekana, kipawa chako kitaonekana. Hata kama simu haitaita, kuna mtu utakutana naye kwenye gari. Kama utakutana naye, kuna mtu utakutana naye popote pale. Kipawa kiking'arishwa kinaleta vitu sahihi. Kuna kipawa cha mtu kitaachiliwa leo. Kuna kipawa cha mtu kitaachiliwa